Sasa hivi mmerudi kufanya kazi pamoja, na kitu gani ambacho kimewarudisha kufanya kazi pamoja? Kwa sababu nakumbuka kipindi ambacho
Mhm.
Last
mnaachana ilikuwa sio kwa kitoto, yani ulikuwa ni ugomvi mkubwa.
Songo mbingo.
yeah.
Kitu gani ambacho sasa hivi kimewarudisha kufanya kazi tena pamoja?
Sahi.
Mnafanya kazi pamoja kwa sababu mnaona mmekuja naye kwenye interview.
Yeah, tuko almost sasa tuna miezi mingapi? Miezi mitatu minne.
Miezi 3 au 4.
Yeah.
Kitu gani ambacho kimewarudisha kufanya kazi tena pamoja?
Nafikiri ni target. Target ya wote tu. Unajua wakati tunaanza kufanya kazi tulikuwa tuna target ya pamoja. Kwamba tufanye 1 2 3.
Mlikuwa hamna target ya pamoja?
Tulikuwa tuna target ya pamoja
Ehe.
Mhm.
kwamba tufanye hivi na hivi tufike pale. So tulijaribu, kila mmoja alimiss mwenzake pia, na pia tulikuwa mbali kwa muda mrefu, so kila mtu alikuwa na struggle upande wake. Lakini kilichoturudisha ni vile namna ya kujua tunawezaje kufanya kazi pamoja na tunawezaje kufika kile ambacho tunahitaji.
Mhm. But yeah, tusije tukaona mambo kama
Kitu gani ambacho sasa hivi pengine mmekiweka sawa ambacho mwanzo mlikuwa mnaona ilikuwa ni shida?
Yeah.
Ehe, ambacho sasa hivi mnaona mmekirekebisha sasa na mnaamini kabisa mtaenda sawa na yale ambayo yalitokea nyuma hayatotokea tena.
hayo tena.
Tutamsikia na Waso pia.
Sawa. Mimi nafikiri tumejitahidi sana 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 kwanza kuboresha pale tulipokuwa tumefanya mpaka sasa hivi. Na pili, tulikuwa tunafanya kazi pasi na kuwa na contract, tulikuwa tunafanya tu. So tumeboresha, yani tumejaribu kuboresha everything because mimi nimegrow sana na wao wamegrow sana kwenye side yao. So kuna vitu vingi tunajua, tumekuwa zaidi sasa hivi. So tuko very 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 professional.